Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Michezo yenu hiyo miwili, tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Manake kuna watu kama wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi huu wa 5, iwe ya kukandamiza kweli kweli, kwa sababu hapo ndo nyumbani ndo tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya fainali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yaani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000 na watu wengine milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwana FA ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tujae uwanjani sisi mashabiki tufanye jukumu letu la kuishangilia timu, wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani, kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango mizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema. Kwanza, kila goli moja milioni 20, lakini atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana. Na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima tuende kimkakati. Timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili. Lakini jingine ambalo nimekuja ni kuja kukabidhi fedha. Unajua mchezo wa kutinga fainali umechezwa Afrika Kusini. Haikuwa rahisi kuwepo kule na kukabidhi fedha tukiwa kule. Alikwenda naibu waziri Mwana FA na tukasema sasa viongozi watakapokuwa wamerejea hapa na tumekamilisha, basi tuwakabidhi fedha zenu. Yanga walipata mabao mawili kule Afrika Kusini walipocheza na Marumo Gallants. Jamaa mpaka leo wanaweweseka huko. Yani hawaamini mpaka leo, lakini ndio ishatokea hiyo. Kwa hiyo walipata mabao mawili na mimi nimekuja hapa Ali, nimekuja kukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuja kukabidhi fedha za mabao mawili kwenye nusu fainali, ilikuwa ni shilingi milioni 10, na naomba sasa niweke microphone chini ili nikabidhi fedha ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa. Fedha ya Yanga inakuja kwenye mfuko wa Yanga pia. Si ndio hivyo?
Na wengine kimsingi hawana mifuko.
Asante sana. Bukubuku hamna leo. Leo kuna kumi kumi. Kwa hiyo hii ni mizigo miwili, hii ni 5 na hii ni 5. Kwa na kukabidhi makamu wa rais au na kukabidhi Ali umkabidhi makamu wa rais au itifaki nasemaje? Itifaki ya Yanga.
Mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi.
Nikabidhi moja kwa moja kwa makamu wa rais. Mheshimiwa makamu wa rais wa Yanga, hii hapa ni milioni 10 ya goli la kwanza na hii ni milioni 10 ya goli la pili.
10.
Mama hana mbambamba, ahadi yake imetimia.
Jamani, mzigo huu hapa wa mama.
Tarehe 28 natamani nije nikabidhi hapa milioni zikipungua sana 60.
10.
Yaani magoli matatu. Yaani zikipungua sana makamu wa rais, tarehe 28 natamani, waambie ni wachezaji, natamani zikipungua sana nikabidhi milioni 60.
Zimepungua sana.
Njoo na 80.
Nije na 80, magoli 4. Jamani, kila la heri. Mimi nadhani nimemaliza. Niwatakie kila la heri Yanga. Nikae. Niwatakie kila la heri Yanga, mchezo mwema wa tarehe 28. Siku hiyo na mimi nitakuwepo. Na mzigo wa mama utakuwepo. Tutakuwa tunasubiri wachezaji wacheze vizuri wapate magoli, na naamini wanaendelea kufanyiwa maandalizi, na niwapongeze, si vibaya, niwapongeze pia kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu. Najua mmetoa, kwa hiyo mmepata tiketi nyingine mwakani tena kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kila la heri na timu nyingine zichangamke. Sisi serikali tuna support yeyote ambaye anakwenda kutuwakilisha vizuri. Kwa hiyo kila la heri Yanga.
Hapo kwenye kuchangamka mheshimiwa, tumia neno kujifunza.
Ali anasema timu nyingine zijifunze. Kila la heri. Mungu awabariki sana. Sawa, na mimi nimemaliza. Kwa hiyo nitoke na begi langu nisije nikakosa begi la kubebea siku nyingine.
Tunayo makubwa zaidi yale, si ndio?
Aha.
Hii ni halita 80.
Hii 80 inaingia kweli. Waandishi wa habari, Jumaa tarehe 28 nitakuja na begi tofauti na hili. Makamu wa rais ananiambia halitatosha. Kwa hiyo ili niwe na sio chini ya 80 lazima nije na begi kubwa, sio?
Lipo la Yanga kubwa tu.
Lipo kubwa la Yanga. Basi nitakuja nalo. Nashukuru sana. Haya, waandishi wa habari, asanteni sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Kila la heri.
Inabidi mzigo usogee kabisa.
Sasa nikae kidogo hapa niwape funguliwe afu turudishe. Sasa Msigwa akashaondoka, tumebakia Yanga. Si ndio bwana Vice? Kwa kipekee kabisa najua makamu wangu wa rais atakwenda kuzungumza baadaye, lakini kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans, wallahi wa billahi najivunia mno rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi mazuri anayoonyesha kwenye sekta ya michezo. Yaani kuna watu wanatamani mama inatosha. Yaani kuna watu wanatamani kumwambia mama sasa inatosha. Lakini mama kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya mchezo huu wa mpira miguu Tanzania, mama ndiyo kwanza kazi inafanyaje? Kazi inaendelea. Ametoa ndege fainali ya kuipeleka timu Algeria na kuisubiri na kuirudisha. Na hapa waandishi mnaporipoti msema mama akatoa usafiri, ametoa ndege. Usafiri ni hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa. Na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini pia mama amepandisha motisha yake. Sasa kila goli hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Young Africans. Katika kitu kwanza walikuwa wanakiulizia ni hiki kibunda.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.